Ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa mwanamichezo, popote pale ambapo unaendelea kutazama Kipyenga cha Mwisho. Ni wakati mwafaka huu wa kuweza kuwafahamu na kujikumbusha yale ambayo yanazingatia katika sheria 17 za soka duniani kote, na hapa ni mahala maalum kabisa kwa kwenda kuangalia matukio ambayo yameshapita katika viwanja mbalimbali na kwenda kuangalia kama sheria zimezingatiwa ama namna gani. Kwa wewe mwamuzi wa zamani ambaye umestaafu hivi sasa, ni wakati wako kujikumbusha matukio haya. Lakini kwa wewe mwamuzi ambaye ni mtarajiwa kama mimi mwanafunzi, unataka kuja kuchezesha baadaye, huu ni wakati wako wa kuja kujifunza baadhi ya mambo na yanayotakikana katika kufanya uamuzi. Lakini pia hata wewe mwamuzi ambaye hivi sasa bado upo kwenye field unaendelea kufanya kazi, kuna mambo mengine huenda yakawa yanakupita, lakini kupitia kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho ndiko mahala pekee kwenda kujikumbusha yale ambayo yanatakikana. Mimi ni Omar Katanga, niko hapa na mtaalam Osman Kazi VAR ya Bongo, ambaye yeye ndio mtaalamu wangu katika masuala yote haya ya sheria, anatupitisha hatua moja baada ya nyingine. Hali yako vipi?
Salama sana. Vipi?
Uko vizuri?
Safi tu.
Na una furaha sana leo unaonekana.
Well, nchi inatufurahisha.
Nchi inatufurahisha.
Yes, nchi inatufurahisha.
Aha.
Hatuna budi tukawa na furaha.
Kweli.
Na sio kwamba nchi inatufurahisha tu. Naweza nikasema kwamba tunazidi kujionyesha uwezo wetu. Simba mguu mmoja away from robo finali, Yanga hatua kadhaa away from robo finali, au sivyo?
Robo finali. Robo finali. Ni habari njema.
Kwa hiyo nchi ina furaha.
Nchi ina furaha.
Yeah.
Na
Simba Yanga wana furaha, nchi ina furaha.
nitakukumbusha jambo ulilowahi kulisema kuhusiana na hii michuano ya vilabu Afrika.
Nakumbuka na nimerudia tena jana na leo nitasema ndani ya kipenga cha mwisho.
Bila shaka.
Asante.
Haya, tunakwenda mapumziko kidogo, tarejea tena hapa kuanza kuangalia tukio moja baada ya jingine. Endelea kubaki nasi. Sasa umefika wakati wa kuelekea uwanjani kwenda kuyaangalia hayo matukio ambayo tumeandaa hapa. Lakini usisahau kabisa kwamba wiki iliyopita tulikuambia tutakuwa na utofauti ndani ya kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho, na lengo kubwa ni kukufanya wewe kukusogeza karibu na kipindi hiki, na si tu hivyo, unaneemeka pia vile vile. Kazi inakuwaje?
Mambo yote kwa Mr. UK.
Mambo yote kwa Mr. UK.
Yeah, Omar, kabla hatujaanza kuchambua, last week tulitoa majaribio ya tulibuni swali hapa hapa ndani ya show na niliwaambia jamani, swali litatokana na fulani.
Majaribio. Haya maelezo ya naam.
Sasa bahati mbaya, kuna kitu kimoja nadhani wafuatiliaji wa page ya Osman Kazi One walikuwa hawajaelewa. Majibu yao wakawa wanatuma kupitia message za inbox ya Instagram.
Ala, sio pale barazani.
Sisi hatutaki, jamani, naomba ieleweke hivyo. Hatutaki mujibu kwenye inbox. Tunataka ujibu pale kwenye page, pale kwenye swali, pale swali linapowekwa, ndio tunataka mushuke ili kila mmoja aone, bana fulani kajibu hivi, fulani kajibu hii.
Barazani. Kwenye zile comment zile maana yake ya
Sio siku ya mwisho nimtoe mtu ndani ya inbox yangu nimlete uje uniambie bana Kazi alimwandaa. No. Sitaki kitu kama hicho. Naomba ieleweke vizuri. Leo tena tutaanza ku display kwa Kiswahili, tutaanza kuonyesha zawadi maridhawa kabisa kutoka kwa Mr.
kuonesha
UK kwenye Mr. UK Kipyenga Quiz Challenge. Jina la hiyo nani hii yetu Session hiyo ya tatu ni Mr.
hiyo session hiyo.
UK Kipyenga Quiz Challenge.
Kipyenga Quiz Challenge.
Kwa hiyo usikae mbali. Baada ya maelezo tuliyokuwa nayo ambayo yanatokana na mechi ya Azam Sports Federation Cup. Leo ni Azam Sports Federation Cup.
Naam. Federation Cup. Ndio.
Sawa. Tukisha yamulika hayo, tutaenda kwenye quiz challenge ambayo inaitwa Mr.
Ndio.
UK.
Kipyenga Quiz Challenge.
Mr. UK?
Kipyenga Quiz Challenge. Niko vizuri?
Tuko vizuri.
Sawa. Na tuanze kazi.
Now, Omar.
Naam.
Nianze kusema mwanzo au kwenye kumalizia kule?
Hilo neno unataka kulisema ama lile nililosema mimi nitakukumbusha?
Kuhusiana na hiyo ya kwako wewe.
Nianze na hii eh?
Tuanze nayo nadhani.
Tuanze nayo na ambayo umesema bado ya moto ya nani, unyo ikiwa ya moto ya nani.
Kwa sababu bado wanasema supu supu ya nani hii?
Sasa kuhusiana hii michuano ya vilabu Afrika, wawakilishi wetu hawa mara zote tukisimama katika jukwaa hili umekuwa ukitumia nafasi yako kuwakumbusha baadhi ya mambo ya kuzingatia katika michezo, kwa sababu tunacheza na vilabu kutoka katika mataifa tofauti na yana utamaduni wa tofauti na wachezaji wenye utamaduni wa tofauti, kiasi ambacho wanafanya ujanja ujanja uwanjani, na mchezaji ukijikuta unaingia kwenye mfumo wake unapata madhara wewe na unaiadhibu pia timu yako, na wao wanasonga mbele.
Yeah. Of course.
Kwa kifupi tena,
Omar, wanasema nyota njema huonekana asubuhi mapema kabisa.
mapema kabisa. Naam,
Mechi ya kwanza kabisa kuchezwa kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika ilikuwa mechi kati ya Simba na Horoya, mechi ambayo Simba alipoteza kwa goli 1-0, lakini ugenini, lakini walipiga mpira mkubwa sana na walikosa magoli mengi sana kwenye ile mechi.
ugenini. Naam, naam,
Hali kadhalika siku iliyofuata Yanga wao wakafungwa na Monastir goli 2-0, lakini ugenini.
Monastir. Ugenini nako
Lakini tena narudi hapo, Monastir walinufaika na dakika 15 za kwanza za mchezo. Dakika 75 zilizobakia Yanga waliwahemea mpaka wa jamaa walianza kupoteza muda ndani ya uwanja wao wa nyumbani.
waliwasha moto
Kwa hiyo all in all, mechi zile za ufunguzi zinakuwa ngumu sana. Baada ya hapo Simba mechi inayofuata hakufanya vizuri, lakini Yanga alikuja akamwadhibu TP Mazembe hapa 3-0 na mpira mkubwa sana ulipigwa.
mabao matatu kabisa.
Baada ya hapo Yanga akaenda kucheza na Bamako, wakapata draw.
Bamako, Real Bamako sare, walipata sare
Simba akaenda walipata sare ya goli 1-1.
1-1,
Sawa. Simba akaenda akamfunga Vipers nyumbani kwake, akafufua matumaini, akaja akamalizia Vipers hapa.
goli moja, matumaini. Naam,
Pointi 6 nzuri kabisa.
muhimu kabisa ya
I mean pointi 4 nzuri kabisa. Amba, yeah, Simba ana pointi 4.
Ana pointi 6.
Sorry, ana pointi 6.
6, alishinda kule akashinda na hapa.
Yeah, sawa sawa. Alishinda kule na hapa. Nimechanganya na Bamako versus Yanga ambao walitoka draw.
Wakati ule baada ya kurudi
Sawa. Okay. Yanga amesimama na pointi zake 7, Simba ana pointi 6 kwenye mashindano mawili tofauti.
ana pointi 6 tofauti,
But all in all, nini kinachotakiwa kwa sasa hivi? Discipline ya hali ya juu. Simba versus Horoya ni fainali ya Simba.
ndio hapa
Kama anataka kuqualify kwenda robo finali ya Champions League.
robo fainali
Sawa. But Yanga wako hatua kadhaa away. Kwa nini? Wanamsubiri US Monastir aje hapa.
aje hapa,
Kwa performance ya Young Africans, kwa quality ya wachezaji waliokuwa nao. Sawa. Kaka, kama ni kama na
imeisha, ni kama imeisha.
mimi nimesema kwenye interview mbili tatu, Yanga watake wenyewe kwa standard waliokuwa nayo. Narudia tena jamani, Yanga mutake wenyewe kuto kufika nusu finali. Malengo ni robo finali, haya hapa yanakuja. But mi naona kabisa uwezo wa kucheza nusu finali Yanga wanao bila shaka yoyote.
Unao sawa,
Kwa hiyo niombe kitu kimoja tu, naomba tu concentrate na mechi zinazofuata, tupate, yani tumalize mchezo mapema, tusisubiri zile mechi za mwisho. Mechi zinazofuata Zipeleke timu zote mbili, Simba Yanga,
Kwenye hatua zinazofuata.
obviously.
Ya, kabisa. Nadhani ujumbe umefika.
Vitita vya mama bado vipo. Ndugu yangu Gerson Msigwa wala chelewi, anakuwa anaiandaa begi mapema kabisa, anatupia kwenye peji yake pale, jamaa mzigo huu hapa, shindwa wewe.
Mzigo huu, mechi ikimalizika tu mzigo huu hapa.
Ah, jamaa mama katuma hii
Mambo mazuri.
Mimi natamani ile begi watu, ile begi waichukue yote siku moja, waichukue, wasimwachie Msigwa arudi naye.
Lote. Yani wamimine magoli. Akarudi nazo, wanampa shida ya kubeba.
No,
Wanampa tabu ya kubeba.
begi baki taifa pale, au sio kaka? Nipe tano.
Wametusikia. Wametusikia. Sawa.
Haya kaka.
Aha.
Alright. Azam Sports Federation Cup.
Kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kwa sababu mechi ya Simba na African Sports ndio ilikuwa mechi ya kwanza kuchezwa, na hiyo mechi ina tukio moja tu ambayo imekuwa na maswali kidogo. Naomba nianze na mechi hiyo hiyo.
Sawa.
Mechi ya Yanga versus Prison kuna matukio 7. Kwa hiyo tuanze na hii moja ya Simba. Hii moja. Sawa bwana. Jamani, swali la Mr. UK Kipenga Quiz Challenge itatokana na
Tukio hili hatunayo yachambua ya hapo, sawa.
tunayoyachambua leo hapa. Hapa. Sawa bwana.
Itatokana na tunayo yachambua leo hapa.
Hapa. Hii ndio goli la kwanza Simba walifunga dhidi ya African Sports ya Tanga.
Jean Baleke.
Jean Baleke. Mwamba huyo. Stop. Naomba tuanze kwanza kumjadili assistant referee. Sawa.
Ndio.
Angalia position ya assistant referee. Alafu angalia nafasi ya second last defender. Sawa. Huyo hapa. Sawa eh? Huyo ndio second last defender.
Defender.
Kwa nini nasema huyu ni second last defender? Angalia yeye ameingia ndani ya mstari wa libero ya offside.
Ya offside, naam.
Sawa. Tukizungumzia mstari wa libero, tunazungumzia huu mstari wa njano uliokatiza hapo uwanjani. Sawa. Kwa hiyo huyu mchezaji ambaye tumemwekea hii bimu hapo, huu mwanga unaoangaza hapo, huyo ndo mchezaji wa pili wa African Sports. Wa kwanza ni nani?
Golikipa.
Goalkeeper, ambaye hapa haonekani na wala hatuna shida naye, tunajua yupo.
Ndio. Ndio. Tunajua yupo.
Sawa. Huyu ndiye alikuwa mchezaji wa pili.
Wa pili.
Sawa.
Naam.
Sasa offside tunaihukumu vipi, Omar? Hebu nianze na wewe leo kama unakumbuka. Tunahukumu vipi offside?
Kama mchezaji wa timu pinzani,
Timu pinzani kwa maana ya
kwa maana kwa wanaoshambulia, inayoshambulia, anakuja kushambulia na ikatokea kama hivi panavyoonekana hapa, yupo golikipa, alafu kuna last defender ambaye ndio huyo amewekewa kimwanga hicho, second last defender.
aha, timu inayoshambulia. Okay. Okay. Second last defender.
Kama ikitokea huyu anayekuja kushambulia akamvuka,
Aha. Aha. Hapo ndo kwenye mtego.
maana yake tunakamata offside. Yani akamvuka la wakati mpira unavyotoka mguuni, yani mpira unavyotoka mguuni kwa mpigaji kule nyuma, na huyu bwana anayekuja kushambulia akaonekana amemvuka,
Aha. Okay. Ndio. Okay.
basi hiyo itahesabika kuwa ni offside.
Kaka, tunapotoa maelekezo ni vizuri sana tukakamilisha. Umeenda vizuri sana Omar.
Ndio.
Kuna kitu muhimu sana sana umekiacha.
Nimekiacha au nilikuwa sijamalizia?
Basi malizia.
Malizia wewe, nakupa nafasi.
Jamani, mimi bwana, katika somo la siasa shuleni mimi sikuwa hodari. Kuna swali liliulizwa kwamba sikumbuki vizuri hiyo swali, lakini jibu lake ilitakiwa kuwa ni katiba ya Tanzania.
Jibu lake hiyo nakumbuka mpaka kesho. Jibu lake lilitakiwa kuwa katiba ya Tanzania. Mimi nikasema, mimi nikaandika kwenye karatasi ya majibu kitabu ya Tanzania. Jibu ni katiba ya Tanzania, lakini mimi nikaandika kitabu ya Tanzania.
Kitabu
Sasa wakati wa masahisho mimi nikamfuata mwalimu, kama mwalimu, hii ni spelling mistake kidogo nilifanya bana. Mwalimu, naiomba hii kwa sababu ile ndio ilikuwa inanipa pass mark kwenye somo.
na
Akaambia, kazi, sikiliza. Wewe umeandika kitabu ya Tanzania, sio kitabu, ni katiba ya Tanzania.
katiba.
Kwa hiyo nilikosa kaka.
Hajakuwekea tiki na ile kinusu pale je?
Nusu hapana, kwa sababu unapozungumzia kitabu ya Tanzania, sawa, inaweza zikawa ni textbook kibao, lakini katiba itabaki kuwa moja.
Ni vitu viwili tofauti.
Sasa kwa hiyo kitabu na katiba ni vitu viwili tofauti, ndicho ulichokifanya wewe. Haya, ngoja nikusahihishe kaka.
Mwalimu ana roho mbaya.
Kwa hiyo na mimi na roho mbaya. Mimi namuunga mkono kwa sababu alinifundisha kuwa makini katika kuandika.
Ukinisaisha vibaya. Bila shaka.
Sawa? Kwa hiyo na wewe kuwa makini kwenye kujibu. Ipo hivi. Yote umesema sawa kwamba huyu second last defender, mchezaji anatakiwa kama amemvuka.
Ndio. Amemvuka.
Sasa ulichotakiwa kuongeza kidogo hapo ni wakati mpira ukitoka kwa mwenzake, unapotoka kwa mwenzake, yeye kama alikuwa amemvuka, alikuwa amemvuka.
Kwa mwenzake. Ndio tukaihesabu. Amemvuka.
Yani wakati mpira unatoka, Jean Baleke alikuwa tayari ameshamvuka defender, ndio angehukumiwa offside kwa sababu anakuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wangapi?
Wawili.
Wawili.
Ambaye ni golikipa na huyo second last defender.
Sasa amemvuka hivi, amemvuka kwa mkono, tutamhukumu kama kamvuka kwa mkono? Amemvuka kichwa au kamvuka bega, ipi utamhukumu?
Akimvuka bega tutamhukumu.
Ehe.
Akimvuka kichwa tutamhukumu.
Okay. Mguu.
Akivuka mguu tutamhukumu.
Okay.
Ila kwenye mkono napata mashaka kidogo. Atakimbiaje sasa kama utamhukumu na mkono umepitiliza mbele?
Kwa hiyo unapata mashaka.
Kidogo.
Haya.
Niondoe mashaka.
Sio leo, tutakuondoa wiki ijayo.
Asante.
Sawa bana. Haya. Kaka, hii ndio tukio ambalo lilitokea kwenye mechi hiyo ambayo acha tuimalizie. Jean Baleke alienda akafanikiwa kufunga goli la kwanza kwa Simba na ikahesabika kuwa ni goli. Kwa hiyo kiuhalisia assistant referee Maliamba pamoja na msaidizi wake namba 1 katika hii walikuwa sahihi kabisa kukubali hili goli.
Na mimi nimewaunga mkono.
Wameunga mkono safi.
Naam.
Hongera kwao. Sasa bwana, tunaenda kwenye mechi nyingine ya Azam Sports Federation Cup ambayo ilikuwa na matukio kadha wa kadha. Kwanza naomba nianze na goli la kwanza la Bakari Mwamnyeto kwenye mechi dhidi ya kati ya Young Africans na Tanzania Prisons.
Na Tanzania Prisons.
Right? Haya. Sawa. Is Mwamnyeto offside or not? Is Mwamnyeto offside or not? Cross ya kwanza inapigwa hapo, goli imeingia. Mwamnyeto ameotea au hajaotea?
Iko very tight.
Sasa ndio kazi ya kipenga cha mwisho, tunatakiwa kuhukumu hapo. Where is Bakari Mwamnyeto?
Yuko wapi Bakari Mwamnyeto? Huyo hapa, au sivyo? Nimemkosea, sijamtendea haki. Huyo hapa. Huyu ndio Bakari Mwamnyeto. Second last defender Mwamnyeto. Je, alikuwa ameotea au hajaotea hapo
Wakati mpira unatoka mguuni kwa
kwa Tuisila Kisinda?
Hakuwa kwenye eneo la kuotea.
Hakuwa kwenye eneo la kuotea. Omar, hebu mimi napenda mwanafunzi wangu ajibu kwa kujiamini.
Ndio.
Na wewe ni mmoja kati ya wanafunzi wangu bora.
Umeongea neno zuri sana la mwisho. Bora.
Lazima nikupakae siagi mara siku moja moja.
Ndio, nastahili.
Sawa bwana. Sasa ninapouliza swali, hebu kuwa confident basi kwenye kujibu na wewe.
Hakuwa kwenye sehemu ya kuotea.
Sema hivyo basi.
Ndio hivyo.
Sio unang'ata maneno.
Hakuwa kwenye sehemu ya kuotea.
Mwamnyeto kwa namna yoyote ile hakuwa kwenye nafasi ya kuotea hapa. Sawa?
Wala huhitaji darubini kuchungulia hapa.
Au sivyo? Haya. Sawa. Lakini goli kaifunga wapi? Goli kaifunga wapi? Hapo ndio anafunga goli. Au sivyo? Je, hapo ameotea hajaotea?
Mimi kwangu hajaotea.
Kwako hajaotea.
Naam.
Kwa sababu tangu mwanzo alikuwa hajaotea. Au sivyo? Sasa ndugu yangu,
Mpaka hapo hapana.
Mpaka hapo hapana. Sawa. Mpaka hapa hapo ashaupiga mpira. Hapa ndo anaopiga mpira. Au sivyo? Mbele yake kuna, unaona huo mguu? Mkono wa Mwamnyeto upo kwenye offside position, lakini tumesemaje? Mkono hauhukumiwi offside.
Naam.
Because ni kosa ya direct free kick. Handball ni kosa ya direct free kick. Offside ni kosa ya indirect free kick. Au sio? Mkono unaingia kwenye direct free kick. Makosa yanayoadhibiwa kwa pigo huru kubwa. Au sivyo? Jamani, pigo huru kubwa sio penalty kick. Penalty kick inabaki kuwa penalty kick. Kwenye free kick kuna aina mbili za free kick. Moja ni direct free kick na ya pili ni indirect free kick. Sasa direct free kick kwa Kiswahili ndio inaitwa pigo huru kubwa. Indirect free kick ni pigo huru dogo. Kwa nini? Direct free kick una uwezo wa kufunga goli moja kwa moja bila mpira kuguswa na mchezaji mwingine tofauti na mpigaji.
Moja kwa moja. Hiyo ni pigo huru kubwa hilo.
Kubwa. Una uwezo wa kufunga goli moja kwa moja. Lakini indirect free kick ni lazima uguswe na mchezaji zaidi ya mmoja.
Ya mmoja.
Na huyo mchezaji zaidi ya mmoja sio lazima awe ni wa timu inayoshambulia. Inaweza ikawa beki wa timu anayezuia au goalkeeper wake. Akiugusa ndio goli litakubalika. Naomba niweke vizuri. Sio lazima iguswe tena na beki wa timu inayozuia au goalkeeper wake. Hapana, nimesema na mchezaji yoyote anaweza akawa mchezaji wa timu inayoshambulia au wanaozuia, kwa maana ya beki na goalkeeper yote kati ya hawa watatu. Wakigusa mpira katika pigo huru dogo na mpira ukavuka mstari wa goli, goli litakubaliwa. Ila tena najua mtakuja kuniteka, haitokubaliwa kama huo mpira umegusa mkono kwa namna yoyote ile na timu na mchezaji wa timu inayoshambulia,
Inayozuia. Zuia. Shambulia.
kwa sababu kwenye Kwenye process ya ufungaji wa goli, mkono hata ukihusika kwa bahati mbaya, tumesemaje? Goli linakataliwa.
Kwenye ile kufunga.
Wakati wa kufunga kwenye kushambulia pale.
Kwenda kushambulia pale kufunga.
Napenda sana mimi kutumia mfano wa goli la Senegal lililokataliwa dhidi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano ya AFCON. Mkono ulihusika kidogo tu, ulimgonga forward wa Senegal, ukaenda kwa mchezaji mwingine wa Senegal akafunga goli, mwamuzi akakataa kwa sababu mkono ulihusika.
Mkono umehusika.
Sio kwamba mwamuzi alitubeba, hakutubeba pale. Sawa, sheria ndivyo inavyo.
Inavyotaka.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo, huu mkono wa Bakari Nondo Mwamnyeto hapa hautohesabiwa kwamba ulikuwa umezidi, kwa sababu mkono hauhesabiwi katika tukio la offside.
Offside.
Kwa hiyo hii ni goli zuri. Ila sasa swali la Mr. UK Kipyenga Quiz Challenge nimesema itatokana na somo la leo hapa.
Matukio yote haya
Haya yote tunayo, swali litatoka humo. Kwa hiyo tumetoka kuchambua ile ya Simba African Sports, tumekuja hii hapa.
ya Simba,
Jamani, kuweni makini sana. Kuweni makini sana na swali litakalokuja.
Mambo mazuri yanakuja.
Leo hapa tuta display aina ya zawadi za mashindano ya Mr. UK Kipyenga Quiz Challenge.
Quiz Challenge.
Usikae mbali. Leo ndo maana na furaha.
Ndio nimekuona.
All right.
Aha.
Twende kwenye tukio lingine la offside. Tukio lingine la offside. Leo tuna matukio kadha wa kadha ya mechi hii. Tena matukio muhimu kabisa. Kwa sababu hapa tulikuwa tuna discuss masuala ya offside, nataka tumalizane na hii. Hivi hapo Moloko ameoteaje? Unajua najiuliza hii swali. Moloko hapa kajua ameoteaje? Kwa nini Moloko hapa anakuwa anahukumiwa offside? Ngoja kidogo. Naomba umtizame vizuri mwamuzi akiba mwamuzi msaidizi wakati ananyanyua kibendera cha offside. Umeona aliponyanyua hapo bendera ya offside? Moloko mbona mbele yake kuna defender na wako wazuiaji wawili? Kwa nini anahukumiwa offside? Why anahukumiwa offside?
Nadhani alitoka huku nyuma. Alitoka huku.
All right. Kuna kitu tumekuwa tukidai kwamba mpira ukichezwa
Ukichezwa
na defender, offside inakufa. Kwamba amekusudia kucheza ule mpira.
Defender.
Sasa niliulizwa hili swali, bana, mbona hapa defender kaucheza mpira, kwa nini mwamuzi msaidizi ana hukumu? Unaona? Angalia vizuri hapa. Aliruka na akaucheza mpira. Na huu mpira umetoka mbali tu. Umetoka mbali sana. Tuangalie tena hiyo move. Hapa build up ilikuwa nzuri. Sawa. Hii hapa unaona? Ameucheza vizuri tu huo mpira. Mwenyewe sijui nini kilimpeleka assistant referee kuhukumu offside hapa.
Wakati mpira unatoka mguuni, Moloko alikuwa wapi?
No matter.
Aha, haijalishi hiyo.
Kwa sababu defender wa Tanzania Prison kaucheza ule mpira ambao umetoka mbali tu.
Na ameruka kuucheza huo mpira. Kwa hiyo haukumgonga kwa bahati mbaya huo mpira. Sawa? Umeona? Karuka kuucheza huo mpira. Ameruka kuucheza huo mpira.
Kucheza mpira
Na baada ya kuruka kucheza huo mpira, ule mpira ndio ukaenda sehemu Jezi Moloko alipokuwa karibu, akarudi kucheza mpira.
alipo.
Unaweza kuniambia kwa nini mwamuzi msaidizi alihukumu hapo offside?
Mimi nimeona kwa hilo tu peke yake. Sasa haya mengine ya kusema umeshachezwa na beki ama mchezaji wa timu pinzani inayozuia, hapo sasa nimepata kitu kingine ambacho sikuwa nacho.
Yeah.
Lakini nilikuwa naangalia pengine kwa mawazo yangu mwamuzi alimuhesabu Moloko wakati mpira unatoka kwa nani, alikuwa ni Aziz Ki kama sikosei.
Yes.
Wakati mpira unatoka mguuni kwa mchezaji mwenzake, wakati unapigwa yeye alikuwa katika eneo la kuotea, mwamuzi amemkamata.
Alikuwa tayari ameotea, na intention ya huyu mchezaji jinsi alivyoucheza ule mpira hakuwa katika full control, au sio?
Dhamira yes.
Yani ule mpira jinsi alivyokuja alijitahidi tu kucheza ule mpira. Sasa hiyo ndio inayopeleka kwamba kuna huu mpira unakuja hapa na uwezo wa kumiliki na kuucheza, au sio?
Unajiandaa maana yake.
Yani nimejiandaa, lakini hapa jinsi huo mpira ulivyokuwa unakuja, kwanza ulikuwa juu, haukuwa katika playing distance yake, alijitahidi.
Hakujiandaa. Wafu nyuma yake.
Kwa hiyo hapo offside inabaki.
Sahihi.
Kwa hiyo kilichohukumiwa ni Moloko kutoka offside position kurudi onside.
Kuja kanufaika maana yake wakati
Kwa hiyo amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
ya kuotea.
Sawa kaka?
Akuiva.
Najiuliza hapa leo swali nitakalotoa ni ipi? Alright. Na matukio matatu. Ya kwanza, yellow card aliyoonyeshwa mchezaji Ibrahim, ambayo ilimpeleka kuja kuonyeshwa kadi ya pili ya njano na kutolewa kwenye huu mchezo. Leo hapa kuna vitu nataka niongee kwa faida ya waamuzi wetu ambao wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sana. Sawa?
Ndio
Unapowaongelea unaikuza tasnia
ya waamuzi.
ya waamuzi.
Naam.
Heshima. Baada ya ile mechi nyumbani kwangu, nikitoka nyumbani kwangu kila siku au nikiwa narudi nyumbani kwangu, kuna sehemu moja lazima nipite ambayo ni huyu jamaa ni mkereketwa wa timu ya Simba, anaitwa Mapalala, ni fundi huyo. Sawa. Nikipita pale lazima atoe comment zake, ananiambia unaona jana wamebebwa bwana, sijui wamefanya. Nikamtizama nikamwambia huyu safari mimi nitamjibu kwenye kipenga cha mwisho. Na ndio maana nimekuja na haya matukio maalum ili iwe somo kwa wale wote ambao wanadhani mwamuzi wa mchezo huu kwa namna moja ama nyingine maamuzi aliyotoa yalikuwa ya makosa ambayo Yanga waliweza kunufaika nayo. Sawa. Why kadi ya njano kwa Ibrahim hapa? Why kadi ya njano? Very clear.
Amenyanyua mguu
Usalama, hakuwa na umakini na usalama wa mwenzake.
mchezaji mwenzake.
Angalia hapa mpira wakati Moloko anaucheza mpira. Sawa. Okay, yeye alikuwa kwenye intention, lakini mguu huu kupanda kuja mpaka usawa wa kiuno ni kuhatarisha usalama wa mwenzako, na tunasema hizi ndizo careless fouls. Hizi ni careless foul, au sio?
Careless fouls.
Careless foul yani hukuwa na
Makini na usalama wa mwenzako.
no, I'm sorry.
Hii ni reckless foul. Careless foul yani hukuwa tu makini kwenye, lakini hukuhatarisha usalama wa mwenzako. Careless, kwa mfano unakwenda na mpira, mtu ana slide anataka kucheza mpira, bahati mbaya anagonga wewe, au sivyo?
Amekugonga
Intention ilikuwa ni kucheza mpira, lakini hiyo ni careless.
mpira. Hiyo ni careless.
Sawa. Reckless ni unakosa uangalifu wa
Ndio unakusudia?
mpinzani wako. Sasa
Inaweza ikawa unakusudia pia.
yes, inawezekana ikaongezeka. Sasa unapokusudia alafu ukatumia nguvu ya ziada, inahama inaenda kwenye serious foul play. Sasa hapa Ibrahim alichokifanya yeye hakuwa makini na usalama wa Moloko, unaona, mpaka mguu ukaenda ukamgonga sehemu ya kiuno, au sio? Ndio maana alionyeshwa kadi ya manjano. Jana mimi nilikuwa nimekaa na wadau wawili watatu kwenye mechi ya Yanga na Bamako pale Taifa, nikawa nawaambia mimi huku, yani ikitokea foul pale nasema hiyo kadi, na kweli unaona mwamuzi kaenda katoa kadi. Wakaniambia, hivi kazi wewe unajua? Nikamwambia, jamani mimi sina nimesomea hii huku ndio home eh?
Ndio nyumbani kwangu hapo Ndio kwangu bwana.
Kwa hiyo yani walikuwa wanaburudika huku wanaangalia mechi, huku wanapata uchambuzi kabla kule kadi haijatoka.
Wanapata uamuzi kabla ya uamuzi wa uwanjani. Unawaambia ile ni kadi.
Hii kadi, hii kadi, hii kadi, na kweli mwamuzi anaenda anatoa kadi.
Na kweli inakwenda inatolewa.
Unaona? Sasa ukija kuangalia hii it's a very open card kwa sababu tu mguu ulipanda ukaenda usawa wa kwenye paja.
Kiuno.
No, sorry. Ulienda, unaona hapa anatazama kwenye paja. Inawezekana kiatu kilifika kwenye paja yake. Kwa hiyo kukosa ule umakini ndio kulipeleka Ibrahim kuweza kuonyesha kadi ya njano ya kwanza.
Kadi ya manjano.
Sasa baada ya muda kidogo anakuja kuonyesha kadi ya pili ya njano. Kadi ya pili ya njano. Why kadi ya pili ya njano? Dakika za nyongeza ya kipindi cha kwanza. Sawa eh? Right. Kadi ya njano, nyekundu, anakwenda nje. Sawa. Je, hii tukio sitaki nizungumzie sana hapa, nitaizungumzia hapa kwa sababu nilimwona ndugu yangu kocha Bares akiwa anaongea kitu na mwamuzi msaidizi, mwamuzi wa akiba wa mchezo. Wakati Ibrahim anaondoka, Bares anatoa maoni yake kwa nani hii, kwa fourth official. Sawa. Hii mimi sikuipenda kusema ukweli, sijaipenda scenario hii, mimi sikuipenda. Yaani anapewa pole, sawa, Ibrahim anapewa pole, but mimi ningetamani angeonyeshwa seriousness ya hichi kilichotokea, kwa sababu tukio hili limetokea ndani ya muda wa nyongeza, sawa,
Wanakwenda mapumziko.
matokeo yakiwa bila kwa bila, unaenda kucheza foul kama hii ambayo umekusudia Tuisila asiende. Wewe tayari una kadi ya njano, unategemea nini kinachofuata?
Hapo unazungumza na mchezaji.
Yes.
Aha.
Nini kinachofuata? Umesha cost team, na kweli ali cost team kwa sababu kipindi cha pili Prison walirudi wakiwa pungufu.
Pungufu.
Sasa kuwa pungufu, unacheza na team ambayo imekamilika idara zote kwa hivi sasa, sawa, wana performance nzuri kabisa. Goli 4 ilikuwa sahihi kabisa, kwa sababu wamezuia, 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 alafu wanaenda kuwa pungufu.
Kuna mtu anafanya kazi ya watu wawili sasa pale. Sawa. Sasa why nimeileta hii clip? Kwamba ndugu yangu pia aone ni vizuri kuwaandaa hao wachezaji wetu. Inapotokea scenario kama hii, au sivyo? Teamwork inatakiwa kuwa vipi? Ushirikiano kati ya hao wachezaji 10, kucheza mtu mmoja pungufu isiwe shida kubwa. Aiandae hiyo timu. Labda niende mbele zaidi niseme kwamba aandae mechi upande mmoja wachezaji 9. Nikisema 9 ina maana wawili wameonyeshwa kadi nyekundu, au sio? Upande wa pili wachezaji 11. Aandae mechi upande mmoja wachezaji 10 ili inapotokea kitu kama hiyo watu wajue kwamba Tuna cover vipi.
Tuna cover namna gani. Lakini najaribu kuangalia kidogo kwa mchezaji mwenyewe.
Ndio.
Pamoja na kwamba ameikosti timu yake.
Ndio.
Na wakati anafanya tukio hili
Ndio.
hakuna goli lililofungwa.
Okay.
Prison mpaka kufika hapo, Kipindi cha kwanza kinamalizika, wanaona hakuna goli.
Ndio. Ndio.
Maana yake wanaona wamewamudu Yanga tayari.
Hii hapa dakika ya 47 mchezo. Ilikuwa dakika ya mwisho ya muda wa nyongeza.
wanakwenda Wakaona tumewamudu hawa. Kama dakika 45 za kwanza tunakwenda bila bila,
wachezaji 11.
Tumewaweza.
11.
Sasa alivyoona mchezaji Tuisila na mbio zake anafahamika, anaambaambaa pembeni.
Okay.
Najaribu kumsemea tu, lakini akaona sio mbaya, one for the team. Maana pengine wangeenda.
It was a wrong one for the team. One for the team, but a wrong one. Not a right one. Sawa?
Alikuwa anaondoka.
Why? Hapana kaka. Hii hapa tunayo scenario hapa. Tuisila alikuwa anaenda wapi? Naomba tuangalie. Where was Tuisila going? Yuko kwenye touchline. Musonda anamrudishia Tuisila. Tuisila alikuwa anaenda wapi? Hii hapa ni goal line kaka.
Alikuwa anakwenda kuingia huko.
Yes, this is a goal line. Sawa? Sawa, okay. Tuangalie. Angalia tena. Okay, hapa sijapata nani hii nzuri. Ngoja nirudi tena. Twende taratibu. Hawa ni nani hawa?
Wote Prison.
Kuna mchezaji gani wa Yanga hapa?
Hayupo.
Kuna mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hata Tuisila angepita huko.
Musonda kashatoa pasi.
Yeah, sawa.
Anarudi kutafuta position kule.
Yes.
Tuisila anaondoka.
Tuisila anaenda kwenye touchline. Haendi kupiga shoot golini, direct golini. Chukua mfano wa goli la Mayele ambayo Musonda jana amemwekea Mayele. Amemwekea Mayele kaingia ndani ya 18. Tuisila hapa alikuwa haendi ndani ya 18.
Hajalenga
Alikuwa hakuwa kwenye sura ya goli. Hakuwa. Tunaposema take one for the team ni mtu anaenda golini. Sawa, sio anakwenda pembeni alafu ndani ya penalty area kuna wachezaji zaidi ya wanne, 1, 2, 3, na huyu mwingine alikuwa anaingia pembeni, wako wanne wa Yanga, yuko Tuisila na Musonda anaenda. Seriously? No, this was a wrong one for the team. Sawa?
Mimi alichokifanya ni makosa.
Yes.
Tunakubaliana kwamba ni makosa.
Na imeicost team. Hiyo Omar, naomba kwamba at least wangekuwa wazuiaji wako watatu, washambuliaji wawili, wazuiaji wanne, washambuliaji watano, wanne, au sio kitu kama, lakini mtu anaenda kwenye corner flag. It's not one for the team.
Tufanye mpango mara moja, siku moja tufanye mpango.
Naam.
Makosa kama haya ambayo yanachezwa na hawa wachezaji kama haya ambayo yanakwenda kuicost team.
Yes.
Tuwatafute tuwahoji kidogo. Hata dakika moja tu.
Hawa wachezaji?
Yaani kwa mfano kama hapa tunacheza clip yake. Bwana, hebu tueleze ulikuwa na unawaza nini?
Ulikuwa unafikiria nini?
Tuweke clip yake atueleze. Nilifanya hiki kwa sababu kuna 1, 2, 3. Atueleze tupate mawazo yake.
Sawa, wazo zuri.
Mimi nimejaribu kuingia kwenye mawazo yake kuona kwamba Tuisila ni mwamba ambaye anasifika anakimbia kama digidigi.
Sawa.
Na ukimpa nafasi tu akakuacha basi matokeo yake ni balaa huko mbele. Nadhani akaona bora amalizane naye mapema hapa isije ikatokea dhahama afa akabeba lawama. Maana ni huyu anamfuata, si ndio? Imetolewa pasi, anakuja yeye kuclear.
Anamweka chini.
Asije akavuka hapa akaleta madhara.
Tuwatafute.
Tutafanya hivyo.
Tutafanya hivyo nao.
Kwa hiyo ni red card ambayo kukosekana kwa umakini wa Ibrahim ndio ilienda kuicost team sana tu.
Umakini. Kabisa, kabisa.
Sawa bwana. Haya. Sasa bado tuna dakika ngapi? Na matukio mawili muhimu sana.
Matukio mawili muhimu sana.
Sana.
Ngoja niangalie muda wangu. Tuna dakika 6 za kumaliza haya matukio kabla hatujakwenda mapumziko.
Mungu wangu. Haya, twende. Ngoja nijitahidi. Tumetumia muda mrefu kidogo kwenye Du.
Dakika 44 zimekwenda ya.
Sio mchezo. Sawa. Ngoja nipeleke kidogo. All right. Twende. Hii hapa. Kajitupa eh?
Unaniuliza au unaniambia?
Nakuuliza. Kajitupa. Eh? Clement Mzize. Kajitupa. Beautiful decision kutoka kwa referee. Huyu anaitwa Esther kama sikosei, eh? Very good decision kutoka kwa mwamuzi. Penalty. Haina shaka, wala tusipoteze muda katika hii.
Hakuna haja.
Ilikuwa ni penalty sahihi kabisa.
Kwa faida tu.
Yes.
Mlinda mlango hakuja kwa nia ya kucheza mpira.
Okay.
Inawezekana akili yake ni hiyo kwamba nikamzuia, lakini alichokifanya sio nia ya hakuwa huwezi kunidhalilisha mimi wewe.
Alivyopigwa chenga akaona bana wewe, hata bana wewe baki, acha mpira uende, wewe baki.
Acha mpira uende. Mwamuzi amefanya sahihi.
Alikuwa sahihi.
Yeah.
Sasa hii penalty ya pili. Hii penalty ya pili jamani. Wewe mechi moja penalty mbili.
Hata 10 zinatoka kwa sisi waamuzi. Tunatoa hata penalti 10.
Ishawahi kutokea?
Ukipekejua utazikuta 3, 4 ulimwenguni huko.
Tatu zipo zishatokea hapa hapa. Dakika ya nyongeza ya pili
Kuelekea mpira kumalizika.
na kadi ya njano. Kafanya nini? Eti amefanya nini mpaka aonyeshe kadi ya njano ya pili ya njano? I mean, mpaka aonyeshe kadi ya njano na itolewe penalty ya pili. Amefanya nini?
Amemzuia.
Omar, huu mkono sio wako wewe.
Ni wa nani?
Huu mkono mimi nampa huyu referee.
Ala.
Incidents kama hizi zinatokea sana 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 ndani ya penalty area, na sioni mara nyingi maamuzi kama haya yakitolewa.
Aha. Kabisa.
Sawa. Hapa huyu mwamuzi alikuwa na maamuzi sahihi kabisa because Farid Musa alikuwa anataka kuondoka. Nani amekuja na mpira?
Farid Musa.
Na nipeleke taratibu. Mpira umeenda mbele. Nini kimemfanya Farid Musa ashindwe kufuata huu mpira?
Amezuiwa
Mpira umeenda kwa nani? Kwa mchezaji wa Tanzania Prison.
wa Prison hapo.
Kwa hiyo aliyekuwa ana possess mpira pale ni Farid Musa.
Ndio.
Kushikwa kwa Farid Musa hapa, unaona? Yani it's very clear, mkono unaonekana kabisa kwamba utaona kuna mkono wa Farid naye umeenda kwenye kiuno ya mchezaji wa Prison, but ule mkono ulienda kwa sababu yeye amemzuia Farid Musa kutoka kwenda mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty sahihi kabisa ambayo bwana mdogo Mzize alicheka baada ya kukosa. Alinikera sana kucheka kwake, sio kukosa kwake, kucheka kwake. Yani hii alikuwa anaenda kuweka rekodi ya kufunga hat-trick against team ya ligi kuu. Hajafunga hat-trick against team ya ligi kuu, amefunga hat-trick against team za daraja ya chini. Lakini hii ndio ingekuwa
Ile penalty
ilikuwaje?
nadhani sasa umekuwa ni mtindo
Kupaisha.
kupaisha.
Jana nani amepaisha?
Ndio maana nasema umekuwa mtindo.
Kwenye sio jana, kwenye mechi ya nani? Kwenye mechi dhidi ya Bamako.
Ndio.
Au sivyo? Ime pena nani Bangala amepaisha. Lakini muhimu ushindi unapatikana. Tusitegemee sana magoli ya penalty. Umeelewa? Tusitegemee sana magoli ya penalty.
Ya penalty.
But ikifika sasa tunataka kwenda kwenye penalty shootouts, shughuli ndio hapo itakapokuwepo. Hapo kutakuwepo na shughuli.
Mwalimu anaona lakini kwamba huyu alifanya hiki, alifanya hiki.
Of course, of course. Nabi yuko makini.
Mtawapanga wengine wakapige. Hataki kulia sisi, tunataka kucheka.
Sasa ndugu yangu, hebu basi tuanze kupasha kidogo. Au sivyo? Ngoja tuanze kupasha. Ule muda wa nani?
Muda wa mambo mazuri. Zibaki dakika ngapi?
Hebu.
Ngoja kwanza. Dakika
Kuelekea kwenye swali. Bado kuna dakika zimebaki.
kama dakika moja hivi.
Kaka, hizo tuzipeleke kule.
Nadhani twende mapumziko kidogo. Naam, nakumbuka tu kwamba ni kipyenga cha mwisho kutoka hapa Azam TV. Mimi ni Omar Katanga na Osman Kazi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi ni ile eneo lenyewe la Mr.
Tutakuwa na nini?
UK Kipyenga, kitu gani ile?
Quiz challenge.
Quiz challenge. Mambo ni mazito.
Umefeli.
Tarejea. Baada ya mapumziko hayo sasa umefika ule wakati wa Mr. UK Kipyenga Quiz Challenge. Hapa ndio mahala ambako najua kiroho chako kitakuwa kinakudunda namna hii kwamba hawa Kipyenga ametuandalia nini sasa? Ni mambo ambayo tunakwenda kuyatazama. Mimi ni Omar Katanga, niko na Osman Kazi, na sasa moja kwa moja tukaangalie tunakwenda kuanza vipi, na huu ni mfano tu. Mbona mambo haya?
Bwana, mnaona?
Hatimaye.
Hatimaye.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Yanakaribia. No, bado haijakuwa.
Yashakuwa bana.
Bado. Omar, naomba niweke wazi. Sawa eh? Unaiona hii Mr.
Ndio.
UK Blender and Grinder kutoka kampuni ya Mr.
Blender and Grinder.
UK Electronics kama sikosei. Anaitwa Mr. UK Electronics, ha? Au ngoja tupate nani hii. Ngoja tupate, naona Home of Best Quality. Mr. UK Home of Best Quality.
Home of best quality.
Hii ndio aina ya zawadi ambayo zitakuwa zinatolewa katika Mr.
Yeah.
UK Kipyenga Quiz Challenge.
Quiz Challenge.
Sasa tunaanza kuwaonyesha aina ya zawadi ambazo zitakuwa zinatolewa.
Ndio.
Naomba niwe mwazi. Hii zawadi itaanza kushindaniwa rasmi wiki ijayo. Swali litakaloulizwa wiki ijayo, mshindi wake ndio ataondoka na hii blender. Na zawadi itakuwa hii, ndio hii blender. Sawa? Kila wiki kutakuwepo na zawadi mpya tofauti kutoka kwa Mr.
Tofauti.
UK
Quality.
Home of Quality. Sawa bwana? Sasa utaratibu wa kushinda hii zawadi ni mwepesi mno mno. Unachotakiwa ni kutoa jibu sahihi ya swali tunaloenda kuuliza hivi sasa. Swali la leo ni hili hapa.
T, T, kiroho kinadunda hapo.
Derin.
T, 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 T.
Swali la leo linatokana na goli la kwanza la Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Tanzania Prison.
Tanzania Prisons.
Je, ni wakati gani Bakari Nondo Mwamnyeto alitakiwa kuhukumiwa kama alikuwa kwenye nafasi ya kuotea?
Ya kuotea.
Wakati gani Bakari Nondo Mwamnyeto alitakiwa kuhukumiwa kama alikuwa au hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Naomba uwe makini na swali nililouliza. Wakati gani alitakiwa ni mpira ulipotoka kwa mchezaji yupi Bakari Nondo Mwamnyeto alitakiwa kuhukumiwa?
Yupo kwenye eneo la kuotea.
Yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Hebu niulize tena vizuri hilo swali.
Yes.
Umenivuruga hata mimi. Maana mwanzo ni sasa hivi nasikia mpira wana nini, hebu liweke vizuri Aha.
Lipo hivi. Bakari Nondo Mwamnyeto alitakiwa kuhukumiwa kwamba yupo kwenye nafasi ya kuotea au hayupo kwenye nafasi ya kuotea katika mpira uliopigwa na mchezaji gani?
Tumemaliza.
Iko vizuri?
Tumemaliza.
Umeelewa?
Nimeelewa vizuri.
Mpira uliomfikia Bakari Nondo Mwamnyeto ni wakati gani alitakiwa kuhukumiwa endapo alikuwa au hakuwa kwenye Nafasi ya kuotea?
ama eneo. Ni mpira uliopigwa na yupi pale?
Na yupi?
Wa kwanza ama ni nini? Utatuambia mwenyewe.
Yeah. Utatueleza wewe wakati gani alitakiwa kuhukumiwa, mpira upi ulio Bakari Nondo Mwamnyeto alinufaika nao.
Hapo, Naam.
Sawa.
Tuko vizuri.
Jibu naomba follow page ya Osman Kazi 1. Osman Kazi 1, weka jibu yako pale. Usiende kuweka jibu kwenye inbox ya Osman Kazi 1. Hapana. Iweke pale pale kwenye ule mkeka. Ili kuanzia wiki ijayo uweze kuja kushinda zawadi kama hizi na kuendelea. Wiki ijayo zawadi haitokuwa hii, but hii sasa ni tunapasha kuelekea official launch ya Mr. UK Kipenga Quiz Challenge. Sawa?
Tumemaliza hapo.
Kuna la ziada?
Hakuna la ziada, tuko vizuri.
Hakika?
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Naomba usiombe tu kwamba hii ukaondoka nayo nyumbani. Hapana. Hii itakuja kuanza.
Unichunge.
Kaka, naenda kuifungia.
Unichunge.
Naenda kuifungia kwenye ofisi ya Madam Christina Koroso.
Nachotaka kuwafahamisha watazamaji wetu tu ni kwamba ukiona bidhaa imekuja kwenye kipenga cha mwisho haina shaka.
Naenda kufungia Hiyo ni bidhaa bora kabisa. Kwani VR imewahi kuwa na mashaka jamani?
Haina shaka hata kidogo. Ukiona imekuja hapa manake ni original. Basi mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Mimi na pacha wangu hapa Osman Kazi, mimi ni Omar Katanga. Okay.
Double okay.
Double okay.
Asante sana. Jamani, naondoka nayo, naenda kuhifadhi kwa Madam Christina.